Yeye peke yake. Amen.
Amen.
Sasa ikatokea wakati ambapo mkwewe Yetro alienda akamtembelea, akampelekea mke wake na watoto wake akiwa kule jangwani. Amen. Sasa Musa akawa anakaa mchana mzima akiwaamua watu, yaani akifanya huduma yeye peke yake. Mkwewe akamwambia, mkwe wangu, lakini kazi unaifanya mwanangu, sitakudhoofisha. Amen. Sitakudhoofisha mwanangu hii kazi, ila kuna neno ambalo nitakushauri na ikimpendeza Mungu basi hiyo ifanyike. Amen. Na ndio maana hapa tunaona katika hili andiko kwenye huu mstari wa, nimeweza kunukuu mstari ule wa 21.
Amen.
Zaidi ya hayo utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo, watu walio na uwezo, amen,
Uwezo.
Amen.
wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweka juu yao wawe wakuu wa maelfu na wakuu wa mia na wakuu wa 50 na wakuu wa 10. Amen.
Amen.
Kwa hiyo akawa anaambiwa sampuli ya watu ambao wanafaa waweze kuwekwa kwenye hiyo ofisi ili wamsaidie nani?
Amen.
Musa kuweza kuifanya huduma ya Bwana. Amen. Na akamwambia mwanangu, utakapofanya hivi utajipatia nafasi na wewe pia ya kupumua na kupumzika. Maana Musa alikuwa na familia yake pia. Amen. Kuna wakati mwingine unaifanya huduma, wakati mwingine pia unatoka katika upande wa huduma unakuwa kama baba nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi neno hili likapendeza sana na Musa akalikubali na akafanya hivyo. Amen.
Amen.
So akaweka watu ambao akamwambia neno lililo kubwa, neno lililo kubwa watakuletea ujamaa, lakini kwa yale madogo tayari yatafanyika upande ule. Ikawa ni wazo zuri na likampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana mpaka leo mimi nikiwa mchungaji hapa mpaka mafuta wa Bwana siwezi nikaifanya huduma nikiwa peke yangu. Amen. Na ndio maana kuna umuhimu wa kuweka viongozi mbalimbali, wazee wa kanisa ambao hiyo ni maandiko. Amen. Kuna viongozi katika upande wa makundi tofauti tofauti, upande wa vijana kule ukienda kufundishwa kuna mambo yanaitwa discipleship, mambo ya discipleship.
Amen.
Amen. Haya makundi madogo ni makanisa. Wakati mwingine nilikuwa nazungumza na wababa nikamwambia upande wa wababa mchungaji wao ni chairman wa vijana. Amen. Maana yeye akiwa kule ananiwakilisha mimi, pia akiwakilisha ofisi ya Mungu. Kwa nini hilo kubwa atakuja kutafuta ushauri upande huu? So mimi siwezi nikanyosha mkono kwa watu wote nikafanya huduma nikapeke, nitadhoofika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana Mungu amewachagua nyinyi akawapaka mafuta watu walio wenye uwezo, wenye kumcha Mungu, amen, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya dhalimu, amewaweka katika ofisi ili tukasaidiane pamoja katika kuifanya huduma ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Na hapo ndipo chimbuko la uongozi upatikana. Kwa wakati wako utajisomea kitabu cha Matendo ya Mitume pia 6, Matendo ya Mitume 6 mstari wa kwanza. Naomba hapo msomee. Matendo, vitabu ni viwili, alafu kule kwingine tufundishane tu kwa mtiririko na tuende upande huu. Matendo ya Mitume tafadhali, naomba hapo tu hicho kitabu peke yake.
Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku.
Ndiyo.
Wale tenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani.
Ndiyo.
Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima.
Sasa sikiliza hapo vigezo. Sikieni sasa vigezo vya hawa watu ambao walitakiwa kuchaguliwa ili kusimama ili huduma ya Bwana ifanyike.
Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili.
Roho Mtakatifu, hekima, ndiyo.
Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno.
Ndiyo.
Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote.
Ndiyo.
Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu,
Aliyejaa imani na Roho Mtakatifu.
na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolai mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakaweka mikono yao juu yao.
Ndiyo. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna kiongozi yote ambaye hajaombewa hapa? Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko anasema hawa watu wakachaguliwa walio saba.
Stefano alikuwa mmoja wao ambaye amejaa imani na Roho Mtakatifu. Amen. Halafu baada ya kuchaguliwa wakawekwa mbele, wakawekewa mikono ili wapate uwezo. Amen. Na Mungu aweze kuwa pamoja nao katika huduma yao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio pale kwa tunafundishana asubuhi namna ya kubadilishwa. Maandiko yanasema Samueli alipomimina mafuta juu ya kichwa cha Daudi, Roho wa Bwana akashuka kwa nguvu. Amen. Samueli pia naye Sauli naye alipokwenda kuwekewa mikono kuombewa ili awe mfalme, Roho wa Bwana akashuka ndani yake. Amen. Kwa hiyo hapa inafundisha nini? Ya kwamba nyinyi mlio viongozi mnawakilisha ofisi ya Mungu mkiwa hapa duniani. Amen. Na kitu ambacho nataka tuweze niwafundishe mwelewe wanangu, mimi sichagui mtu. Amen. Lakini uongozi unatoka kwa Mungu. Amen. Usifikirie hata siku moja mwaka jinenea kwamba mimi nilichaguliwa na mchungaji. Hapana, hapana. Mimi nilitumika kama chombo. Amen. Kama chombo tu na Bwana. Halafu Mungu mwenyewe akakukubali, akakuweka katika hiyo ofisi. Kwa hivyo uongozi unatoka kwa Mungu. Amen. Hivyo basi, mahali popote palipo na kundi ama mkusanyiko wa watu, taasisi yoyote ili iweze kuendelea, ni lazima kuwepo na viongozi. Kuanguka kwa kundi, kuanguka kwa taasisi yoyote ama kanisa kuanguka, inategemea na viongozi waliopo. Amen. Kwa hiyo katika ofisi zenu ambazo Mungu amewaweka, ikiwa kunakuwa na hali ya udororaji ama kutakuwa na hali ya kuanguka, lawama hazitaenda kunaowaongoza, lakini zitaenda direct kwa viongozi waliowekwa kwenye hizo sehemu ili kusimamia. Amen. Ama kuweza kukua na kufanya vizuri zaidi na kuwa bora, itakuwa sasa inategemea na viongozi waliopo. Na ndio maana tukatoa katika maongozi ya serikali ya kawaida kama dunia, kama hapa duniani serikali imetegemea mawaziri na ule ushuru ambao unapatikana katika nchi yao ili kuhakikisha nchi imeendelea. Amen. So anapoweka waziri katika wizara ya afya ni afanye vizuri katika upande huu. So ukitoka lawama kuhusu mambo ya afya, direct lawama zinaenda kwa aliyewekwa katika hiyo ofisi. Amen. Na ikienda direct kwa hiyo ofisi, mambo ni mawili. Kuna kwenda lawama kwa ile ofisi, na wengine hawarushi lawama kwa yule aliyeko ofisi, anarusha lawama kwa yule aliyemchagua kumuweka. Sasa hapo pia hapo mpaelewe. Amen. Wewe kama ukidorora, huduma yako ikilala, kuna lawama itakuja kwako direct, na kuna lawama zingine zitaenda kwa benye mchungaji ye. Yule mchungaji nalimuweka na anajua kabisa kwamba alikuwa hataweza. Umeona sasa? Amen. So ukifeli kule umemfelisha na mimi. Amen. Na Mungu pia umemfelisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So katika nafasi zenu ni kumwomba Mungu amwajalie kumpa imani na Roho Mtakatifu, maana uwezo ambao Mungu anawapatia ninyi. Unajua serikali kuna mambo mawili ametegemeza katika uwezo wako. Amen. Uwezo wa utendakazi wako katika huduma ya Bwana ni Roho Mtakatifu. Power. Amen. Authority iko, unatoka mamlaka ya kufanya, lakini mamlaka haiwezi kuwepo ikiwa huna nguvu inayokusaidia katika utendaji wako. Ni sawasawa na bunduki ambayo iko haina risasi ndani yake. Amen. Nataka unajua kutegemea risasi ambayo haina bunduki ambayo haina risasi, unaweza kuitegemea kweli? Amen. Hata wewe kiongozi pia ikiwa upo lakini huna ule uwezo ambao uwezo ni Roho Mtakatifu. Huyu ni Stefano alikuwa na imani na Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu ndani yake. Na wewe uwezo utakusaidia kuweza kutenda kazi wako uwe bora ni kumruhusu Roho wa Bwana. Amen. Sasa huyo ndiye atakayeweza kupatia utendaji wako kuwa sahihi na bora zaidi katika upande wako. Usiuchukue binadamu kwa weka. Kila mahali unapojaribu kutenda, tenda ukijua kwamba wewe umewekwa kama mwakilishi, ukimwakilisha Bwana mbele zako. Kuwa mnyenyekevu, jitoe na kwa hali ya kupenda, na ndio huduma yako itasimama ni kwa ajili ya Bwana. Amen.
Amen.
Lakini kwa huduma yako mchungaji ndiye alinichagua, ama waambiwe kwamba huduma yako kidogo hapa naona imelala, si ujaribu kidogo kurekebisha mambo. Unatamka maneno unasema si mlinichagua wenyewe. Unajua kuna watu kama hao. Amen. Mlinichagua, si mlinichagua wenyewe mkaniweka hapa. Unakosa kujielewa kwamba huduma yako wewe mahali uliko hujachaguliwa na mtu, ni Bwana amekupatia. Ndugu Chega amepiga vizuri sana, akasema kuna zile talanta ambazo zilipeana. Ikumbuke kwamba hiyo ni dhamana na ni talanta Mungu amekupatia, ni ifanyie kazi. Amen. Ifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivyo basi, ni mambo gani ambayo unapaswa kuweza kuyazingatia ili ukaweze kuwa kiongozi bora, sio bora kiongozi. Amen.
Amen.
So ni lazima tuelewe kwamba kiongozi ni msimamizi wa kundi fulani ama huduma.
Katika kanisa, anayechaguliwa na mtu kwa mwongozo wa Mungu katika Roho Mtakatifu. Hiyo ndio maana ya kiongozi. Amen.
Amen.
Haleluya. Nirudie tena. Na by the way, kabla niendelee, naona jamani tumeweza kupanga kwamba hata kama hatakuwa kitu kizito cha kula, tupate hata kama ni kinywaji. Amen. Maana tumeona process zile za kuweka kwamba kupika nini itachukua process sana. So ndugu Moses atazungumza na Kirimo, ataenda kule madukani angalie kitu ambacho kitakuja kitupatie nguvu kiasi. Amen. Tukiendelea na mafundisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiongozi, tumesema kiongozi ni nani? Kiongozi ni msimamizi wa kundi fulani ama huduma katika kanisa anayechaguliwa. Nazungumzia kuhusu uongozi wa kikanisa, anayechaguliwa na mtu kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. So uongozi ni talanta kutoka kwa Mungu, na anayepeana anapeana kwa kadri ya uwezo wake. Hiyo kusoma Mathayo 25, 24, 30 utapata maneno kama hayo. So sikia kwamba si kila mtu katika kanisa anaweza kuwa mzee. Amen. Wa kanisa ama mwenyekiti, hapana. Mungu hujichagulia watu na huwapa neema ya kutekeleza majukumu aliyowaitia kufanya. Amen. So si kila mtu tena anamweka kila mahali, nataka hapana. Ni neema tu ya kipekee Mungu mwenyewe huangalia kwa msaada wa Roho Mtakatifu kwamba huyu ananifaa katika sehemu hii na kwa muda fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ujue uongozi hauendi. Ni kiongozi ndo anaisha, lakini uongozi hauishi. Na ndio maana Musa alipokwenda kusimamishwa mwingine. Amen. Na hata wewe pia wakati ambao pengine utaondoka hapo nafasi ulio, atawekwa mwingine. So ni Mungu anachagua kwa kipindi fulani, akiona kwamba hapa yeye atafaa katika kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So ni lazima tukaweze kuelewa katika upande huo kwamba ni vizuri unaposoma ile Samueli wa kwanza 16 1 mpaka 13, kuna maneno hapo pia utayapata katika upande utakaweza kusaidia kuhakikisha kwamba wewe uongozi wako ni Roho wa Mungu na ni neema ambayo Bwana ameweza kuiachilia kwako ili kukupa nafasi ya kuweza kumwakilisha akiwa juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. So katika kufanya, ufanye ukimheshimu Yesu, ufanye ukijua ya kwamba katika uongozi wako kuna yule ambaye anakutazama na kukuangalia namna unavyofanya. Sauli alikuwa mmojawapo wa kiongozi ambaye Bwana alimpenda sana. Amen. Mungu alimpenda sana, akampaka mafuta kwa kiongozi wa wana wa Israeli, lakini baadaye akaja akakosa kuitii na kuisikia sauti ya Mungu. Amen. Na ilipofanyika vile, Bwana akauchukua uongozi wake akampatia Daudi, akawa kiongozi kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. So katika uongozi wako pia uwe na hofu ya Mungu ndani yako ya kwamba sehemu ulio, si kwamba Mungu amekosa mtu mwingine wa kumuweka.
Amen.
Wapo watu wengi anaweza kuwaweka, lakini kwa nini akupatie wewe? Ni neema ya kipekee na Mungu amekujali na amekupa nafasi ya kukuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni uwe mtiifu, mtu wa kutii katika upande wa huduma ya Bwana.
Amen.
Amen. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hata mimi niliye mchungaji niko hapa kwamba nimeweka mikono yenu kuwaombea.
Amen.
Usiponitii na mimi nimekosa kumtii nani? Kumtii Mungu. Amen. Maana wengine kusema, mchungaji kachagulile. Amen. Mchungaji hakunichagua, Mungu ndiye amefanya nini? Amenichagua. Ni sawa, hiyo ni sahihi kabisa. Amen. Lakini utambue katika mamlaka, uko chini ya mamlaka ya mchungaji.
Mchungaji.
Kama wewe ulivyo baba katika nyumba yako, wewe ni kichwa cha nyumba yako, lakini wewe na ufahamu kichwa chake ni kichwa chako ni Kristo juu mbinguni. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ujue kwamba katika hali hiyo ni vizuri katika kuangalia hii takwimu ama kuangalia ile chain vile ilivyo. Ni vizuri ili kusema kwamba unaitii sauti ya Bwana kufanya huduma yako, basi yule aliye kiongozi wako. Maandiko yamesema Musa alipewa ile ruhusa kuchagua, lakini wataamua yale yaliyo madogo ya kilo makubwa wataenda kwa nani? Kwa Musa. Ili yeye sasa ataamua, na ikiwa atashindikana atayachukua yapeleke kwa Mungu ili wapate msaada. Amen. So uongozi unafaa kuenda katika hali hii, na ukienda katika hali hii basi mbona tusifanikiwe?
Amen.
Kanisa linafanikiwa. Wewe ukiimarisha upande wa baba kama chairman, chairlady akiimarisha kundi la wamama, vijana pia chairman, na wale wasimamizi wakiimarisha kundi la vijana, na huko kwingine kote wakiimarisha, kanisa lote linaimarika kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hivyo basi, wacha tuangalie jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana litakaloweza kusaidia kuboresha ama kuwa kiongozi aliye bora katika upande wako. Na japo kuna wenye viti, kuna masekretari namna hiyo. Ni jambo gani? Jambo la kwanza ambalo litakusaidia kuweza kuwa kiongozi bora ni uwazi. Uwazi. Hii ni sifa mojawapo ya kumfanya mtu kuwa kiongozi bora. Kiongozi bora ni lazima awe wazi katika utendaji kazi wake. Hafai kufanya vitu kwa siri.
Siri.
Amen.
Amen.
Ukiwa kiongozi, jaribu kuwa muwazi kwa kila jambo, kwa kila jambo. Amen. Wale watu wamekutegemea katika upande wa kuwaongoza, na chochote unachokipanga katika ofisi yako ama kudhamiria kukifanya, jaribu kushare na wale wengine na kuwa muwazi katika mambo yote. Kiongozi yote anayekuwa ambaye ni msiri hafanikiwi. Kufanikiwa inakuwa ni vigumu sana. Amen. Lakini ukiwa na ile hali ya uwazi, ni sifa mojawapo bora sana kiongozi ambaye itakufanya kwenye taasisi yako iweze kukua na mfanikiwe katika yote mnayo yapanga katika uongozi wako. Bwana Yesu asifiwe. So jaribu kuwa muwazi katika upande huu. Iwe ni swala ambalo pengine unasafiri, kuwa muwazi kwa wenzio, waambie tu kwamba mimi sitakuwepo, nitasafiri. Ni mkutano ambao umeupanga uwepo kwa masaa fulani, na pengine utachelewa, utachelewa. Usiseme tu kwamba sitawaambia, si wataniona tu hata kama nimechelewa. Hapana, piga simu waelekeze wenzako kwamba mimi nitachelewa. Bwana Yesu asifiwe. So ukiwa open katika hali hiyo, unafanya lile kundi lako kama pia unawalea katika njia nzuri.
Amen.
Maana Mungu anahitaji mtu aliye wazi na ambaye hafichi chochote, si mtu ambaye ni msiri. Amen.
Amen.
Hayo ni kwa mambo ya kundi lako mbona niongoza. Halafu kuna mambo mengine pia ya maisha yako ya kibinafsi ambayo huenda kama kuna changamoto kama kiongozi unaipitia. Amen. Usidhoofike katika uongozi wako na kwa pengine umedorora, ni kwa sababu kuna kitu ambacho ni challenge kwako. Hilo ni tatizo. Amen. Ukiwa chairman, kuna assistant chair wako, kuna secretary wako, si ni hivyo? Na kuna wale wengine, jaribu kushare na kuna mambo ya kuzungumzwa katika ofisi yenu na kuna mambo ya kuzungumza mkiwa na kundi. Amen. So katika jambo lolote, hata kama ni jambo la kibinafsi, ukiwa kiongozi, hakuna kiongozi ambaye amejaa stress tele kichwani kwake. Ana mambo ambayo yanampeleka mbio ya kifamilia ama pengine mambo ya kikazi, halafu anataka ifanye huduma yake kwa vizuri, haiwezekani. Amen. Ukikaa kwenye ofisi yako niwe hakuna vitu ambavyo vimekufunga katika upande huu. Jaribu kuwa open, jaribu kuwa open. Share hiyo changamoto yako na wenzako, wakusaidie mawazo, wakusaidie mawazo. Si kila shida ambayo yakusaidia mpaka fedha. Amen. Kwanza tena niwaambie kuna shida nyingine nyingi sana ambazo hizo zimewafanya watu wana matatizo. Hata si za pesa, ni ushauri tu, ni ushauri. Una share na wenzako, unaweka kwenye meza na mna share pamoja, wanakusaidia kimawazo na maombi, ili kundi unalifanya linakuwa bora. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa mgonjwa kwenye kichwa chako, huwezi kuongoza mtu aliye mzima. Amen. Huwezi kuongoza mtu aliye mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isipokuwa tu kitu hapo ni ule ugonjwa wako utashikanisha wale wengine. Amen. Kitu ambacho nataka niwafundishe viongozi, wale mnawaongoza, hili hulisema sana wakati mwingi. Haya maji yana shape maji. Maji yana umbo. Maji hayana umbo, si ndio? Hayana umbo. Lakini yanapata umbo kutegemea na chombo ambayo umeweka. Amen. Yale maji ukiweka kwenye chombo ya ile sufuria, inachukua shape ya ile sufuria. Ukiweka kwa mtungi, inachukua shape ya ule mtungi. Vile vile ambavyo ulivyo. Amen. Lakini ukimwaga hapa hayana shape. Just the same. Wewe kiongozi ni kama kile chombo, ni kama kile chombo. Halafu wale unaoongoza ni maji. Ili wapate ile shape iliyo kamili na waeleweke kwamba hapa ni shape hii. Wewe kama kiongozi ni kama chombo. Amen. So unavyowaongoza ndivyo wapata mwelekeo wa kwenda kule, wajue kule wanakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sawa na dereva ambaye anapeleka gari tena safari za Nairobi za usiku.
Amen.
Halafu ako na stress kwa kichwa, ako na usingizi. Amen. Ako na usingizi na mambo yake yanamsumbua. Halafu safari ni usiku. Ama wewe hata ufikia mahali ukalala, hata hujui unataka kwa wapi. Lakini unaamini kwamba dereva ako sawa, ako sawa. Halafu una maruerue yake. Inawezekana kweli safari itafika. Amen. Haiwezi itafika. So just the same na wewe ni dereva, wewe ni dereva. Na ili kuliongoza kundi liwe sawa, ni uhakikishe kwamba uko sawa. Akili yako iko sawa. Amen. Kuna kitu kinakutatiza, umelala vya kutosha, uko sawa, akili yako iko settled. Amen. Ndio utaliongoza kundi lako vizuri. Vizuri. Amen.
Amen.
So tujaribu kuwa wawazi, tujaribu kuwa wawazi. Kuna vitengo vinahusisha mambo ya fedha, pia mambo ya fedha kwenye makundi yetu. Usiwe mtu wa kuficha ficha, mtu wa kuficha ficha. Huko anauliza wa baba, na kunaendaje katika upande huu? Ah, wewe usijali, nitakuja niwaambie, nitakuja niwaambie. Haya wanaenda. Na sisi tuliuliza kuhusu ango jina kama mambo sawa, mambo sawa. Yaani unakuta kuna kitu ambacho ni ficha na hapo hawakuwekwa wazi. Ikaeleweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnakuja kuangusha mjadala kwa sababu ya maendeleo, jambo la maana sana. Lakini kwa sababu tayari waliuliza swali kuhusu mambo ya pesa, mkawapeleka hivi, si ndio? Kuna mtu atatoa?
Ah.
Hamna, hakuna mtu anatoa.
Atatoa.
Na ndivyo ilivyo.
Hata katika upande wa kanisa wote, ikiwa fedha zinazotolewa kufanya kitu hazitakuwa, hata kama ni shilingi 200 imetolewa kwa niaba ya kitu fulani, kitolewe hesabu ya vile ambavyo imefanyika.
Imetumika.
Kama kuna balance, si ndio? Isemekane kwamba balance ni hii na iliyotumika ni huo, ndio wa uwazi. Na mambo mengi sana yanafanyisha kundi kuendelea ni mambo ya fedha, mambo ya fedha kwa kundi lolote. Ikitaka mipango yenu ife, maana hakuna maendeleo yote yanayofanyika kwenye kundi isipokuwa pesa lazima zihusike. Amen. Na ili iweze kuhusika vizuri na ifanye kazi vyema ni uwazi uwe.
Amen. Uwepo.
Amen. Kwa tujaribu sana kuhakikisha kwamba upande huo katika uwazi tunawakilisha ofisi zetu na tunakuwa wazuri sana katika kuweka mahesabu vizuri na kutoa matumizi na kilichobaki ili tuendelee.
Amen.
Ukisukuma sana kundi ukaona kwamba kuna hili unatoa na haifanyiki, jaribu kuchunguza. Jaribu kuchunguza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka kuwa mkarimu ni uondoe choyo. Amen. Uondoe choyo. Na ukiwa mchoyo, chunguza tabia yako ya ukarimu. Ya ukarimu. Amen. Umeelewa sasa? So katika ukisukuma kuna fedha hazipatikani na ukisukuma hakuwi kitu, jaribu kuchunguza upande wako. Kwani kuna nini? Na ukipata shida iko wapi? Rekebisha. Amen. Kwa hivyo hiyo ndio kitu ambacho inafaa iwepo. Namba mbili ni maono. Maono. Kiongozi ni yule anayejua njia, anakwenda njia hiyo na anaonyesha njia. Maono ni picha inayojengeka katika fikra ya matokeo ya jambo ambalo linapangwa kutekelezwa. Amen. Yaani ni kitu unakijenga katika akili na unapanga kulitekeleza. Amen. Ukiwa kiongozi katika kundi, jaribu kuwa na maono. Yaani unajenga picha ya baadaye kwamba kundi hili upo, ni jambo gani ambalo unaona kwamba likifanyika linaweza kusaidia kundi liwe fanya nini? Liweze kunawiri. Amen. Kiongozi yote asiye na maono, hilo kundi linaanguka. Halina kuweza, haliwezi likainuka kwa chochote kile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jaribu kuchunguza uangalie wakati unako kwa hiyo ofisi, mambo uliyoyakuta kwa hiyo ofisi ni mambo gani? Amen. Jaribu kuchunguza, halafu baada ya hapo ya kujua nini kilichoko ndani ya ofisi, ni mambo gani utayaleta ili uweze kuinua ili ufanye mambo mengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa marais hawa wanapoingia kwenye ofisi, anapopokezwa yale mamlaka ya uongozi, wao wakikaa kwa ofisi wanaangalia ni mambo gani ambayo pengine yamefanyika kwa hiyo ofisi na ni vitu gani wamevileta vipya ambavyo watavileta ili kuweza kuinua, iwe pengine ni uchumi, iwe pengine ni katika tu taasisi fulani. Amen. Ni mambo gani watayaleta ili waweze kuinua. Hayo yote ni maono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kiongozi ni vizuri sana katika uongozi wako na namna ambavyo unaitenda huduma ya Bwana ukaweze kuwa na nini?
Amen.
Na maono. Kiongozi anafaa kuona picha baadaye ya anapoongoza. Amen. Hivi ulivyo, lakini unaona kama mimi nikiwa kama mchungaji niwe ninaipata picha ya kanisa hii kwamba baada ya miaka miwili ama mitatu ama minne tutakuwa tuko wapi. Amen. Hiyo picha tayari iko. Lakini kama nipo tu, yaani naona tu ile tu.
Malengo. Na malengo.
Sina malengo yoyote, niko tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana kwa nini ya kwamba kanisa hili tunahitaji ende juu, tumeunda kamati ya maendeleo na tumeweka mikakati kwamba tunahitaji baada ya miaka 7 tuwe hatuko katika jengo hili, tuko katika jengo lingine tena katika hali ya standard fulani, standard fulani. Angekuwa ni mwingine, angekuwa yupo tu ameridhika na hima kaunda suit hapa nini kanisa ya kaunda na ametulia tu, na hata akiulizwa na una maono gani kuhusu, sema kwani shida nini? Sisi tuko nazo na tuna mahali pa kuabudu, hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hana maono yoyote. Amen. Mimi ninawaza kwamba sahihi kanisa kama hili nisiwe tu katika kiwango kile kile. Sasa kwa huduma ngazi zinapanda na ni kanisa pia ikue. Amen. Kanisa ngazi ikipanda kiuongozi na huku pia kanisa inakuwa katika upande huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kiongozi katika sehemu yako, jaribu kuangalia maono, jaribu kuleta vitu, jaribu kujenga picha ambazo hizi zitaleta maendeleo katika kundi lako. Jaribu kushare. Amen. Share na wale wenzako. Na swala hili si la chairman peke yake, hapana, ni nyinyi mliokamati hapo, unakaa pamoja na mnajaribu kuwa na wakati mzuri wa kuhakikisha mnakaa, mnajaribu kuangalia, je, hili kundi jameni, ni picha gani ambayo tunaileta? Tutavuta picha gani? Tufanye mambo gani ili tuhakikishe kundi limefanya nini? Limekuwa. Mwenyekiti ataleta maono yake, mwenyekiti mdogo ataleta maono yake, sekretari hivyo. Halafu mkishayachukua yale, mkiyapeleka, mmefungua mlango ya wale mnaoongoza pia, na kama wana maono fulani fulani wanaongezea hapo ndani. Maana kuna wengine ambao wapo katika uongozi unaoongoza, lakini pia wana neema na maono walionayo, mnashare pamoja ili kundi lisonge.
Songe mbele. Amen. So mnapatia nafasi zao pia nao ya kutoa maoni yao na maono walio nayo.
Amen.
Yakioana na hayo mlionayo, mnaendelea mbele. Amen. Yakiwa pengine hayataingiliana, wanaweza kutoa lingine ambalo linaweza kuwa bora hata zaidi. Mnashirikiana na mnasonga mbele, mnasonga mbele ili kundi liinuke. Maana malengo ya kila kiongozi ni kwamba taasisi aliyo iweze kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maono ni jambo ambalo pia lipo muhimu.
Amen.
Ukitaka kuwa kiongozi uliye bora na uweze kufanya huduma yako kwa ubora zaidi, kuwa kiongozi mwenye maono. Amen.
Amen.
Namba 3, uadilifu. Uadilifu. Ili uwe kiongozi bora, huna budi kuwa mwadilifu. Heshimu kazi yako, tunza muda, tunza fedha, pia tumia nafasi yako kwa njia ambayo si ya kibadhirifu. Usitumie ofisi yako kwa maslahi yako ya kibinafsi. Amen.
Amen.
Chairman wa vijana. Ni chairman wa vijana mimi. Amen. Mimi maziwere nioge. Kule mashambani wanafanya hivi. Amen. Chairman wa vijana anambia vijana wale wa kike pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Choteni maji mlete nyumbani kwa najua mimi chairman wenu nyinyi. Unajua chairman anatumia ofisi vibaya. Amen. Tuliaona kule kijana mwingine huko kanisani akawa analeta wasichana awapatie adhabu. Ameweka kabisa karatasi ya utendaji katika upande huu. Yaani siku hii ni fulani anapeleka chombo cha maji. Siku fulani anapeleka chombo nyumbani, eti ni chairman wao. Ameweka utaratibu. Leteni maji, mimi chairman wenu mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haikuchukua muda akatoka msichana mmoja akaanza kula maembe mabichi. Maembe mabichi pole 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 pole. Huyu na hizi zinatondoka vivize vino. Amen. Ilipoonekana kwamba haya yamezidi, uchunguzi unafanyika hivi. Ni chairman. Alichota maji akampeleka mpaka mwishowe, badala ya kuchotewa maji akaenda kumchota na ule mwenye kuchota maji. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio, amen.
Amen.
Hiyo si jambo jema. Itumie ama usitumie ofisi yako kwa maslahi yako ya kibinafsi, tena ya dhambi. Amen. Maana unapofanya ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri uwe mwadilifu, uadilifu udumishwe katika upande wa ofisi yako. Usitumie ofisi yako vibaya. Amen. Jaribu kuhakikisha kwamba unaweka mipaka na huduma yako, ifanye ile huduma ambayo umeitiwa, ule mwito wako ambao Bwana amekuitia ufanye huo, lakini nje ya ofisi yako hiyo usifanye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usifanye. Kuna watu tu wanachukua uongozi katika wanatumia uongozi wao vibaya. Yaani wanaona kama ambaye hapo ndo amepata ofisi ambayo itakuwa tishio. Wakati mwingine nikawa ninaangalia picha nyingine pale. Ni picha nzuri, ukienda ukiangalia kule, angalia kwa YouTube. Kuna kipindi kizuri sana wanakiangalia kule. Nenda ukaandika kwa YouTube Nyota Njema. Amen. Hasa kuna kijana amechaguliwa kwa head boy pale shuleni. Basi kwa head boy mwanangu. Hey, amechukua hiyo nafasi ya kuwadhulumu wanafunzi wenzake mpaka notes anapeana anaandikiwa. Chukua kitabu tu, amekosekana kuandika notes, kitabu limejaa, shika hii. Kwa nini we, mimi ni nani kwako? Head boy, andika. Sasa anachukua ofisi yake ya head boy kwa vibaya, kuitumia vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwingine anachukua mikate ya wenyewe anakula, wenyewe breakfast anachukua chakula cha wenyewe kwa sababu ni head boy. Huko ni kutumia ofisi vibaya. So uadilifu ni kitu ambacho tunafaa tuweze kuzingatia. Ili uwe kiongozi bora, huna budi kuwa mwadilifu. Heshimu kazi yako, tunza nafasi yako kwa njia ambayo si ya kibadhirifu. Usitumie ofisi yako vibaya. Na wakati wako pia utunze, time management. Lazima pia ujue namna ya kujitime. Time ni muhimu sana, muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Pale tunapoingia katika uadilifu, wewe ni kiongozi unakuja baada ya kuchelewa, badala ya kukemea wale washirika na wale wasio viongozi, tunawakemea ninyi viongozi.
Amen.
Si jambo ambalo ni zuri na jema. Amen. We have to lead by example. Ukiwa kiongozi, una lead by example.
Example.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Number 4. Ilikuwa ni uadilifu. Number 4, ujasiri. Huwezi kuwa kiongozi bora kama hautakuwa na ujasiri katika masuala mbalimbali. Ni lazima uwe jasiri. Amen. Yaani ukiwa kiongozi, yaani ni chama, ukisema mbele yao hivi, ukiwa unatekeleza majukumu yako ya uchama, simama kama chairman. Amen. Kuwa mjasiri.
Amen.
Yaani usisimame kwa kubahatisha, eti kama uko na haya haya hivi, yaani hauna ule ujasiri, yaani uko hali haya mpaka wale wanakwambia, they you know, chairman you know, they you know. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ni mzee wa kanisa, simama kama mzee wa kanisa. Amen. Ukipewa nafasi kusimama hapa mbele, ukianza kutoa tangazo, kohoa kama mzee wa kanisa, kuwa mjasiri kabisa. Amen.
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 Si mnajua wapendwa, Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati mwingine unakuwa soft, unakuwa soft. Lakini kuna masuala mengine pia unakaza kidogo na unakaza kidogo. Si mambo yote tu ya kubembeleza. Amen. Wakati mwingine unakaza. Wazungu wakasema unakuwa wakati mwingine stick side, wakati mwingine unakuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Carrot side.
Haleluya. So ni lazima tuwe tunaangalia katika upande. Yaani ukisimama simama vizuri. Yaani simama kama kiongozi, simama kama kiongozi. Kaa kwa ile kundi, jieleze vizuri kabisa.
Naweza vunjika.
Ni usio mtu akujisahau sahau. Amen. Usio mtu akujisahau sahau. Hata ukitoa, lakini si unajua wakati ni kweli. Sasa haya ujue sasa hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Ukipeleka agenda fulani ama umejipanga jambo fulani, uwe umejipanga vizuri. Amen. Umejipanga vizuri. Halafu katika upande kuwa smart, kuwa smart. Kwa zile agenda unazoziweka na vile unavyoweka mawazo na vile unavyoshiriki katika upande wa kuhakikisha kwamba una balance katika upande wa kupokea mawazo. Amen. Usiwe katika hali ya kudharau wazo la huyu, unaliona hili halina maana. Na kiongozi wakati wote ukipeana uhuru wa jambo kama hilo, kwa wa mwisho, kwa wa mwisho. Wapatie kabisa nafasi wajadili, wajadili, wajadili mpaka mwisho muikane vizuri, muikane vizuri. Amen. Hata sema wewe wazo lako wewe, hata mimi unajua ni kiongozi huyo. Sikia sasa, amepeana nafasi ya kwamba wajadili jambo fulani sasa. Lakini wewe wazo lako wewe, hata mimi sijalipenda hilo, hilo ni bovu, hilo wazo lako siwezi kubaliana nalo. Umemvunja moyo kabisa. Maana unajua kwa ajenda hiyo amefeli, lakini kuna ajenda zingine anaweza kuja kutoa maoni mengine ambayo anaweza kuwa bora. Na ukifanya hivyo hakuna siku atachangia tena. Ndio siku utawaita uulize, na mnasemaje kuhusu si? Mnasemaje wapendwa? Si bwana wanajua tayari, hata wakisema kwamba wewe utafanya nini? Tafadhali. Kila mmoja ana haki ya kusikiliza.
Kusikilizwa.
Halafu baada ya hapo mtakuja katika mwafaka, utakuja katika mwafaka. Na ukipata mtu ambaye wazo lako limegwagwa, wewe kiongozi una nafasi ya kumweleza na kumjenga vizuri ili kupata kuelewa ni kwa nini wazo lake limefanya nini, limeangushwa, na wazo la huyu limefanya nini, limechukua. Ili ndio wakati mwingine awe na nguvu ya kuwasilisha tena wazo lingine. Si kila siku atafeli, kuna siku ataweka ambayo litafanya nini?
Basi.
So hiyo ni kazi yako, kwamba uweze kuwaweka kwenye nafasi ya kujua kwamba hata wakati mwingine unawahitaji. Bwana Yesu asifiwe. So ni vizuri kwamba unakuwa mjasiri katika upande huu. Ukisoma Waebrania 10:35 inasema, basi nisomee hapa 5:35 Waebrania. Waebrania 10:35 haraka haraka.